Na mtazamaji, hatimaye mgombea mwenza wake Raila Odinga, Martha Karua, ameweza kuzungumza kuhusiana na tukio la jana usiku la jaribio la kuweza kumkamata au kutumia polisi kuweza kumvamia Matiangi na kumkamata usiku wa jana. Aliyekuwa mgombea mwenza wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Martha Karua, amenyamazisha kuhusu jaribio la kumkamata Fred Matiangi. Kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii ya Twitter, ameweza kubainisha kuwa jaribio la kumkamata aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri yanaonyesha kuwa Kenya imerejea nyuma katika siku za giza. Mwanasiasa huyo mkali ameukashifu utawala wa Kenya Kwanza, akibainisha kuwa hawawezi kujaribu na kuwatisha viongozi wengine kwa lengo la kujaribu kuwashawishi viongozi kuwaunga mkono. Haya yanajiri wakati mgombea wake wa urais Raila Amolo Odinga alikita kambi nyumbani kwa Daktari Fred Matiangi kuzuia uwezekano wa kukamatwa kwake. Mawakili kadhaa pia walijiunga na waziri mkuu wa zamani na walichukua nafasi hiyo kuwakashifu polisi kwa shughuli za usiku katika nyumba ya aliyekuwa waziri mkuu Matiangi. Nikinukuu, alisema, "Hatuelewi kwa nini usiku wa manane polisi wanaweza kujizatiti kuja kumkamata mteja wetu usiku wa manane na kumkosesha usingizi," alisema mmoja wa wanasheria. Wanasiasa wengine waliojiunga na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga ni gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati pamoja na Makau Mutua na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni. Hata hivyo, kabla tuweze kupoteza muda, ningependa kurejelea maneno ambayo aliweza kuyachapisha Martha Karua kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu, "Kenya experiencing the reign of terror worse than the dark days, raiding Matiang'i's house gangster style meant to spread a cloud of terror on all persons out of favor our with the UDA regime." Okay, hapo natumai umeweza kuelewa ujumbe wake Martha Karua. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaungana na hoja yake Martha Karua au je unaipinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.